Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Kwa hiyo Fadlu asitafute kichaka cha kujificha. Akubali timu hana. Sio swala la uzoefu.
Kuona
Timu hana, ana wachezaji. Na katika wachezaji unawatengenezea kapo aina gani? Nikiongelea kama kiungo.
Okay.
Debora Fernandez anacheza na nani pembeni yake? Alafu kitu ambacho hawajakielewa kwenye dabi, Max alikuwa hachezi kama winga. Max ilikuwa ni pacha ya Aucho. Ndio maana unakuta kwenye kutengeneza mashambulizi mengi alikuwa anahusika Mudathiri. Lakini kwenye ku cut off pass ulikuwa unamuona Aucho, unamuona na Max Nzengeli. Ni kitu ambacho wao hawakukijua.
Okay.
Gamondi ukimpangia kikosi wewe nje ya mpira, yeye atakupangia kikosi chake na atakusurprise. Ndo surprise. Hata sisi wenyewe tulishangaa. Max alikuwa anacheza pacha na Aucho. Kwa sisi tulikuwa tuna winga ilo kufa pembeni na hawakulijua hilo. Kwa hiyo wasitake kujifananisha na sisi. Sisi tulikuwa hatuna stress. Angeumia Jobu, angeingia Mwamnyeto. Lakini wao sasa.
Hii ya Baka haikuwashtua.
Unajua
Ya Baka ile mguu au?
Ule mguu kuuposti.
Ogopa kwamba sisi tunajua ametoka salama. Hakuna taarifa ya national team kwa dokta kwamba huyu mtu ni mgonjwa. Ogopa mchezaji mwenyewe anaamua kukuchezea game mind. Nyie wenyewe waandishi mmechezewa game mind. Wote mliriposti. Hakuna ambaye hajariposti wa kwanza huyu. Wote mliriposti. Oh, juu nani Baka kuna hatihati ya kuikosa dabi.
Dabi.
Huyo ni mchezaji na sio klabu, kawachezea game mind na mkaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo sisi kwa mashabiki hatukuwa na uoga wote, kwa sababu ukimtoa Baka ni defender ambaye tunamwamini, lakini pia tuna captain Mwamnyeto na ameshazicheza dabi sana. Kwa hiyo inategemea mchezaji anaijia vipi dabi yake. Ameandaliwa vipi nje ya bench. Lakini kama narudia, ukimjaza pressure mchezaji anakuwa over na kiwango alichokuwa nacho, ndo tunaona.
Kuna namna yoyote unaiona Simba ikiendelea kuimarika kadri Fadlu atakavyoendelea kusalia kwenye kikosi? Pengine hata kwenye game ya mzunguko wa pili mtakapokuja kukutana itakuwa ni Simba nyingine ya tofauti
Sioni, labda kama watakubali kufanya usajili ulio bora zaidi.
tena.
Kwa mimi nikipewa wachezaji wawili kati ya hawa nitamchagua mmoja. Nikipewa Mutale na Chasambi nitaondoka na Chasambi,
Ambaye watu naona wanamlilia kuanzia jana,
ambao tunaona kocha Fadlu hana imani naye. Wamekuja na taarifa kwamba alikuwa ni majeruhi. Majeruhi kapata wapi? Hatukatai ni majeruhi sawa. Kuwa open, majeruhi Chasambi katoa wapi? Kwa hiyo wasitake kucheza na akili za mashabiki zaidi ya 4,000 wa klabu yao. Wawe tu open. Mutale sijaona anachocheza ni machachari, lakini Chasambi utamkuta kwenye position anayotakiwa. Timu ikizidiwa yule mtoto anacheza jihadi. Toka alivyo Mtibwa, sio tu alivyokuja Simba, toka alivyo Mtibwa. Lakini sijui kwa nini hawajamwamini. Okay, kulikuwa na ulazima gani wa kumlazimisha Kagoma kucheza pamoja na Hamza wakati ni majeruhi?
Ilikuwa ni advantage kwenu hiyo.
Haikuwa advantage. Kwani wakati tunawaadhibu 5, Kagoma alikuwa katikati? Debra alikuwa katikati?
Ilikuwa msimu uliopita.
Ndo tunaongea. Walikuwa na viungo. Kama anasemea uzoefu, Ngoma si alikuwepo? Kuna kiungo mzoefu wa dabi kwenye upande wao kama Mzamiru. Kama uzoefu inabeba, basi wangeanza na Mzamiru pamoja na Debora Fernandez. Kwa nini walimlazimisha Kagoma kucheza ingalikuwa ni majeruhi? Kwa nini hawakumwamini Hussein Kazi kama center back, wakamwamini Hamza ingalikuwa ni majeruhi?
It's a risk, ndo maana Gamondi mwenyewe aliriski kwenda na Diarra ambaye amerudi kutoka timu ya taifa masaa mawili kabla.
Sio majeruhi. Sio majeruhi. Na kama ni uchovu wa safari, hajapanda punda yule bro. Ni chopa.
Kamaliza mechi, amepumzika siku moja, ya pili yuko kwenye ndege anarudi Bongo. Timu ya taifa imeshindwa kumtumia beki. Taarifa dokta anaitoa wa timu ya taifa. Huyu mtu ni majeruhi. Anahitaji wiki 2 bila kufanya chochote ili arecover.
Ile kona.
Wewe pressure ya dabi, ukimwaza Dube unachanganyikiwa. Tena ukisikia historia ya Dube hajawahi kumwacha Simba salama, ndo kabisa moto ukawakia vichwani. Siku zote beki asifiwi. Kosa la Hussein Kazi alofanya dhidi yetu lisimfanye wamuone Hussein Kazi ni mbovu. Baada ya lile kosa umempa mechi gani akacheza? Wakubali bwana, hawana wachezaji, wana mchezaji. Namuongelea, narudia, Debora Fernandes Mavambo ni mchezaji mzuri, lakini ana nani wa kucheza naye pembeni?
Okay.
Ngoma alipotoka, tunamwongelea Kagoma sasa hivi kama majeruhi, wamemlazimisha. Ngoma alipotoka ameshamaliza mpira wake kule, amekuja kuenjoy ball ya Tanzania. Ni ukweli.
Uliona post ya Christian Magoli baada ya game kuisha, kile ambacho alikiandika kuhusiana na Camara Pinpin, alafu aliandika pia kuhusu na Kayoko, eh? Aliandika pia kuhusu Kayoko.
Niliona kiongozi mzoefu wa muda wote na ni kama kioo cha jamii kwa wanaokufuatilia. Labda niseme ni hasira au kupaniki ndo kulimsukuma yeye aandike hicho kitu.
Jana alirudi tena. Akasema nilichokiandika jana haikuwa hasira, ninamaanisha, ila nitaongea na wanahabari.
We.
Hebu fikiria, huyo ni kiongozi wa ndani.
Yani hiyo alizungumza ilikuwa Jumamosi usiku baada ya matokeo. Lakini jana mida kama ya mchana pia akaposti akiwa amekaa nyumbani kwake. Akasema nilichokiongea jana haikuwa bahati mbaya.
Sio kama nilikosea.
Yes, ni kitu ambacho sahihi.
Sasa huyo ni hapo wanatuletea sisi mashabiki kwamba timu yao ni ya nguvu mbili. Hiyo kauli alishawahi kutoa Meja yule. Alisema Simba ni timu ya nguvu mbili, akimaanisha ndani ya Simba kuna matabaka.
Na jana nilimsikia pia.
Wewe ni kiongozi wa ndani ya bodi. How come unakuja front unamwataki mchezaji direct? Hamna vikao vya bodi?
Vipo.
Hamna mikutano ambayo mnakaa na wachezaji?
Vipo.
Kaa mwambie hicho ulichokifanya kiko hivi na hivi na hivi na hivi. Huko ni unamfanya mchezaji awe na stress zaidi. Na mnamfanya aonekane kwamba mimi nimekuja hapa hakuna nachokuja kukifanya. Kwa hiyo it means nikifanya kosa nalaumiwa mimi. Sidhani kama ni sahihi, tena ni kiwango cha juu kabisa cha ujinga ndio amekifanya Magori.
Sema mimi naiona kwenye engo moja. Mimi nimeitizama zaidi kwenye engo ya kibiashara. Na nilijaribu pia kuulizia baadhi ya watu, si ndio? Ayubu kasajiliwa na Magoli. Umeelewa? Pinpin kasajiliwa na Try Again, ambapo nadhani watakuwa wanahusika na wakala mmoja, ambapo mchezaji mmoja yupo Azam.
Wanataka kuzungumza zile 10% au?
Sijafikia huko, ila nimezungumzia tu kwenye engo ya kibiashara. Ukiangalia sasa hivi wachezaji ambao wanatajwa kuondoka kwenye upande wa kikosi cha Simba ni Ayubu na Credo.
Ayubu kwanza.
Kwa hiyo inawezekana kibiashara tayari washaongea labda Ayubu pamoja na Magoli kwamba nafasi yangu hapa Engineer Ukingoni.
Juma, nikukatishe hapo. Hadi viongozi wanaamua kuingia sokoni, it means kwamba hawana mtu wa scout.
Yeah.
Sisi
Yanga na scout nani?
narudi hapo. Ushawahi kusikia Yanga kuna mchezaji wa fulani na fulani? Na mara zote baada ya sajili tunamuimba nani? Engineer.
Mwanzo lakini zilikuwepo kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Kwa hiyo engineer ndio scout wa Yanga.
Kuna wachezaji walikuwa wanalipwa mwisho wa mwezi, kuna wengine walikuwa wanakula posho. Ukienda unaambiwa kina Papio walikuwa ni wa Mwigulu, hawa ni wachezaji wa mtu fulani, kwa nao walikuwa kimakundi.
Tusha. Lakini baada ya mabadiliko kuna hicho kitu unakisikia?
Hapana.
Exactly. Waache kucheza mifumo dume.
Engineer ndio scout?
Engineer sio scout, lakini narudi. Baada ya sajili kuwa bora tunarudi kwa nani?
Kwa engineer.
Exactly. Engineer anajua anafanya kazi na nani. Sisi leo hatuwezi kuja front tusema tunataka kumjua scout wetu. Kwani tumeharibu wapi? Na hata kama Yanga tukitokea tumeharibu, sijui ni mwaka upi huo. Kama mlikuwa mmesikia waziri wa michezo alisema Yanga tunatakiwa tumlinde sana engineer. Huyo ni waziri wa michezo. Yanga mnatakiwa mumlinde sana engineer. Ni dhahabu iliyosaulika mchangani kwa soka la Tanzania, sio tu kwa Yanga Africa.
Kwa soka la Tanzania. Sasa hivi kila timu inatamani kuwa na kiongozi mfano wa Engineer Hersi. Anafanya usajili wa kimya, anapata faida baada ya mechi kadhaa au baada ya msimu. Wao hawana hicho kitu.